Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. What's good everybody, my name is Ricky Kisalala San. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya Rick Media, channel pekee ambayo inakusogezea story kibao za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bwana, leo tuna bad news ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Konde Boy, ambaye sasa hivi anafanya vizuri na ngoma yake ya Uno ambayo ameachia takribani wiki 2 zimepita. Sasa bad news ni kwamba video ya wimbo huo wa Uno imetoweka kwenye mtandao wa YouTube, kwenye akaunti ya Harmonize imetoweka. Na by the way, video ya wimbo huo wa Uno ulikuwa ishafikisha zaidi ya watazamaji milioni 2 kwenye mtandao huo wa YouTube, na ilikuwa ni moja kati ya video ambazo zinaunda ile top 10 ya videos ambazo zinafanya vizuri, zinazo trend zaidi kwenye platform ya YouTube hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Sasa sababu kubwa ya kupotea kwa video ya wimbo huo wa Harmonize unaokwenda kwa jina la Uno ni baada ya producer mmoja kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Magix Enga kumpa Harmonize wiki moja aweze kuutoa wimbo huo kwenye platform ya YouTube, baada ya kumtuhumu Harmonize kusample wimbo ambao aliutengeneza yeye unaokwenda kwa jina la Dundain ambao aliimba msanii King Kaka kutoka nchini Kenya. So baada ya Harmonize kupewa wiki moja, Harmonize hajafanya hivyo, hakuutoa wimbo huo kwenye platform ya YouTube. Hivyo jamaa akaamua kuripoti na YouTube wame take down video ya wimbo huo inayokwenda kwa jina la Uno. Na mpaka sasa ukijaribu kupitia kwenye YouTube channel ya Harmonize utaiona tu audio ya wimbo huo unaokwenda kwa jina la Uno, lakini kwenye upande wa video imetolewa. Sasa hatufahamu nini haswa ambacho kimesababisha, kwa nini video iondoke audio ibaki, wakati audio ndiyo topic kubwa zaidi ambayo jamaa alikuwa anamtuhumu Harmonize kwamba amesample beat yake na kwenda kwa ajili ya wimbo wa Dundain ambao yeye aliutayarisha. Kwa nini video na audio vyote visiondoke? Kaondoka video peke yake, lakini audio imeondoka, lakini audio ikabaki. Tunajaribu kumtafuta manager wa Harmonize aweze kuitolea ufafanuzi issue hii nzima ambayo inaendelea kwa sasa. Of course imekuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii, wapo ambao wanamtupia maneno producer huyo kwamba ni mtu mwenye wivu. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.